Leo tumebahatika kutembelea Nkinga, Tabora. Hapa tuko uliokuwa unajulikana kama uwanja wa ndege wa kanisa la FPCT Nkinga. Kwa hiyo tuko hapa kama unavyoona, huo ulikuwa ni uwanja jamani, isiwe kesi sana. Lakini pia hizi zilikuwa ni wanasema ni nyumba za walinzi. Kama ilikuwa ni choo, kalikuwa kachoo standard kweli. Kalikuwa kachoo standard cha mlinzi akikaa hapa au wanayesubiri kupanda ndege wanaingia huko. Mlango nadhani uko huko. Ehe. Mlango ulikuwa hapa na wamesha paribit kwa sababu ya hivyo wasije wakaweka nani zao ofisi maalum. Kwa hiyo tuko uliokuwa uwanja, mfano ndege zilikuwa zinaenda zinashuka mpaka kule huko ndo zina, kama video wangu ata kamera wangu atakusaidia kuzoom ule umbali ulivyo kwenye zile ng'ombe huko, ndo ndege ilikuwa inaenda mpaka huko afu inarudi. Lakini ndege nyingi, tafadhali nikwambie, ndege nyingi zilikuwa zinakuja ni maalum kwa ajili ya kuchukua wagonjwa. Ndio maana kanyumba ni kadogo tu hivi. Hapa hivi ndo hapa ndo walikuwa wanakaa watu hapa, sehemu kama cha walinzi hivi. Ehe, kazuri. Na nikwambie tu mtazamaji wangu, nimeamua kupachukua kwa sababu kamekaa kaasili asili ya nyumba za Wamasai. Kwa hiyo kwa mfano kameraman akirudi nyuma kidogo, utaona kwa juu juu hapo pametengenezwa muundo wa zile nyumba zetu. Kwa mfano haka ni kanyumba mama, kale ni kanyumba mtoto. Hapa ndo walikuwa wanapumzika watu, walinzi wanakaa hapa. Ndege kalikuwa kakishuka kanaenda chiu, kanaenda kanarudi kanapakia mgonjwa mbele. Sasa nimesema tu niwaonyeshe ili mjue na sisi tuko Nkinga. Kuna mtu mmoja ambaye alihubiriki, mfano ukigeuza kamera kwa pale hivi, kuna hako kaeneo hapo kama kaeneo fulani hapo tulishafanya mkutano hapo, na aliyefanya mkutano aliyekuwa anahubiri hapo ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Mhubiri wa kimataifa, kitaifa na kimataifa. Alikuwa anaitwa, sio alikuwa ni anaitwa Moses Ali Mwimi. Anasemaga yeye Mnyaturu wa kwanza anaishi mjini Morogoro. Mwimi upo Morogoro, mjambo. Kwa hiyo hapa ndio hivyo, huu ndio mji wa Nkinga. Kwa mbele kule kuna mji mkubwa, lakini leo tukasema tukuonyeshe vitu ambavyo vya hapa vilikuwa vina jina. Unajua kuna vitu vyenye jina, ukitua Nkinga pap, kuna uwanja ulikuwa unaitwa uwanja wa ndege. Ndege zile za kubeba watu, ila kwa sasa hivi zinatua ndege zozote tu, inatua njiwa, bundi, mwewe anatua huku kila mtu anaenda na hivyo. Kwa hiyo niseme tu nipende kuishauri, nishauri labda nani wale wa kushauriwa hapa ni kina nani? Wa kushauriwa hapa ni taasisi kubwa ya FPCT,
Taifa.
taasisi kubwa ya FPCT Taifa. Jamani, hii ni rasilimali kubwa mno, uwanja huu ni mkubwa. Njooni fanyeni vitu hapa eh? Tengenezeni uwanja mzuri, ikiwezekana hata wengine watu kama unavyoona huo ni uwanja. Sasa hivi wamekuja watu kujenga huko pembeni, pale kuna mashine hapa kuna, yani watu wamekuja huko. Jamani, taasisi ya FPCT Taifa kuanzia cabinet ya juu mpaka ya chini, njooni fufueni uwanja. Nyumba kizuri cha asili, wazungu wakija hapa wakikaangalia tu hivi wamepiga picha na maisha yaenda. Kwa hiyo niseme tu Mungu awabariki. Niko na mwenyeji mmoja hapa, barikiwa ndugu yangu.
Amina ndugu.
Wewe unajuaje uwanja huu kidogo?
Huu uwanja na
Ulishawahi kuona ndege ikitua hapa au unaona hadithi kama sisi?
hamna, nishawahi kuona ndege zinatua miaka ya nyuma.
Okay.
Eh, ndio.
Kwa hiyo barabara hii ilikuwa ni uwanja wa ndege.
Ilikuwa ni uwanja wa ndege zinanyoka hadi kule juu kule zinageuka.
Inanyoosha hivi. Okay. Zinageuka, zinabeba.
Zikishafika kule zinageuka zinakuja kutua hapa.
Aha, kweli.
Ndio.
Lakini nyingi sio abiria, ni wagonjwa.
Ni wagonjwa.
Au kulikuwa kuna wale abiria hata watano hivi sita?
Hapana, abiria sijawahi kuona, sasa ni wagonjwa.
Ah.
Labda zimeleta dawa.
Okay.
Ndio.
Na sasa hivi kwa kuwa hazipo hizo ndege, wewe unaishaurije sasa? Unashaurije taasisi hii?
Naishauri hii taasisi ikiwezekana ifanye muamala mwingine, irekebishe uwanja, ndege zianze kurudi tena kwa upya.
Ndio.
Ndio.
Jamani, Sisi ni wale maripota ambao hatuna urasmi, tunaripoti popote.
Ndio.
Tumesema hivi, tunashauri taasisi kutoka huko juu, jamani, uwanja ni mzuri, kinyumba kizuri. Jamani, nilikuwa nawaza hivi, nikiwaza kuhamia huku, jamani, mtanipa hapa niishi hata kidogo, wakati naandaa mazingira ya nyumba yetu hapa.
Kujenga.
Ila nimekubali Wamasai tunakubalika. Asante sana. Moses. Jina lingine liko mbele tutalimalizia kwenye. Aliyekuwa nyuma ya kamera bwana ndio huyu. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri, habari yako
Ndio. Wewe nimekupenda, wewe ni video camera mzuri sana.
bwana? Vipi bwana?
Lakini nasikia wewe ni mwenyeji huku.
Mimi mwenyeji huku ila mbinguni zaidi.
Tuachane na mbinguni. Mbinguni bado hapajawa kwenu. Kule tunasema tu tunapita kwenda. Elezea hapa. Huu uwanja vipi?
Na uwanja kama ulivyosema kwamba ulikuwa ni uwanja wa ndege zamani sana wa kanisa la FPCT.
Okay. Ndio.
Wakati huo ilikuwa inaitwa Free
Free Pentecost au Free Mission au Swedish.
Free Swedish.
Okay.
Hapo walikuwa wanakuja wa Swedish hapa toka nje za nchi.
Ndio. Ehe.
Hapa ndio walikuwa wanashuka kwenye uwanja huu.
Ndio.
Lakini leo hii imeshakuwa njia kuu hii hapa. Kama unavyoona binadamu wanapita, wengine wanachati pale.
Sasa hivi watu wana binadamu. Ehe.
Kwa hiyo umeshakuwa uwanja tu wa kila mmoja anajisevia mawasiliano.